Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya wema wake na fadhili zake asubuhi ya leo. Ni jambo jema kumchezea Bwana, ni jambo jema kuja mbele za Bwana na kushangilia yeye. Kuna nguvu unapokea unapoamua kuja nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu wetu ni ulinzi wetu, Mungu wetu ni afya yetu na amani yetu. Na leo tumekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa na wema wake asubuhi ya leo. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, jua unapokea kitu na maisha yako hayabaki vile yalivyo. Kutuongoza kwa ajili ya kumwabudu Bwana asubuhi ya leo, naomba kwa pamoja tufungue kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza, na nitasoma, tutakuwa tukipokezana. Zaburi sura ya kwanza. Sema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji,
Heri mtu yule wala kusimama katika
wala akuketi barazani wenye mizaa,
wala kuketi barazani,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
bali sheria ya Bwana ndiyo na sheria yake huitafakari
Naye anakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Si hivyo wasio haki, au ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya mwenye haki, bali njia wasio haki inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Tunajifunza vitu vikubwa vinne katika kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza. La kwanza, Biblia inatuambia kwamba ni kitu kibaya katika mstari wa kwanza, kitu kibaya kukaa kwenye mizaa, utani utani, umbea mbea, uongo uongo, kwa sababu unaweza kuongea kitu ambacho hakifai. Kwa anasema heri mtu asiyekwenda katika njia wenye mizaa, barazani kwenye mizaa, kwa sababu mizaa anasema Mungu nini bwana, anamtukana mpaka Mungu, kwa sababu mizaa maana yake kwamba unataka kufurahisha jopo, unataka kufurahisha. Umeshaangalia kama umeangalia makatuni au siku hizi watu wanaonyesha vichekesho, mtu anaweza kujifanya kama ndio Mungu, anaweza kufanya chochote, lakini anamtukanisha Mungu kwa namna hiyo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba sio jambo jema. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya kuna watu wanaitwa wasio haki, maamuzi ambayo yanakwenda kinyume na haki za watu. Hilo la kwanza. Kwa ni muhimu sana kujiepusha na mizaa, ni muhimu sana kuwa makini na shauri ambalo naliendea. Jambo la pili, anasema ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, mstari wa pili, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, hiki kitabu hiki kinaitwa Biblia, soma sana, kielewe. Kama ulivyokuja leo asubuhi umekuja kusikiliza neno la Mungu, basi likae kwa wingi ndani mwako. Anasema ndivyo unavyomtafakari Mungu, ndivyo maisha yako ya mwilini na rohoni yanaendelea kuwa makubwa, yanaendelea kufanikiwa. Jambo la tatu, anasema ukifanya mambo matatu. La kwanza tumesema usikuwe mtu ambaye hutendi haki, usikubaliane na watu kutotenda haki. La pili, usipende mizaa, usipende maneno maneno ya mizaa mizaa, utani utani ambao haumtukuzi Mungu. La tatu, usome neno la Mungu. Mambo matatu tu. Anasema ukifanya mambo matatu, sikiliza kwa makini. Anasema ukifanya mambo matatu utapata nini? Anasema utakuwa kama mti uliopandwa katika pembeni ya maji, na huo mti unazaa matunda kwa wakati wake. Kwa Mungu atakubariki katika maisha yako yote kwa kuacha mambo makubwa mangapi? Matatu. La kwanza, usiwe mtu ambaye sio wa haki, kuwa mkweli. La pili, usipende mizaa. La tatu, soma neno. Hayo mambo matatu ndio msingi wa maisha ya ushindi kwa mwanadamu. Anasema jani lako halitanyauka. Unaweza kufika mpaka ukaishiwa, Mungu atafungua mlango mwingine. Unaweza kushindwa mpaka ukakata tamaa, Mungu anafungua milango ya kutokea. Lakini kuna mambo matatu unatakiwa makini nayo. Kuwa mtu wa haki, usipende mizaa, alafu anasema soma neno. Katika hivyo vitatu ndiko misingi ya imani imejengwa, na ndio kitabu cha kwanza cha Zaburi kinatufundisha. Anasema cha mwisho, kuna watu wa aina mbili duniani. Anasema kuna watu wanaitwa wenye haki ambao ni watu wameamua kumheshimu Mungu, na kuna watu sio haki. Anasema wasio haki watapotea, wenye haki watabarikiwa. Tumeamua kwenda katika njia ya haki, Tumwamini Mungu kwa ajili. Kwa tutainuka kumshukuru Mungu asubuhi ya leo na kumwambia Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba tunapoenda siku ya leo, endelea kutafakarisha maisha yetu na akili zetu kwa ajili ya kujua. Inua sauti yako, nena mbele za Bwana kwa ajili ya kumshukuru. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika usiku wote wa jana.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo, sababu umekuwa pamoja nasi.
Neema yako Bwana imelinda maisha yetu.
Neema yako Bwana imelinda maisha yetu,
Jeshi kubwa la malaika limezingira mahali tulipolala.
imezingira mahali
Umetuepusha na wanyama wabaya, umetuepusha na wadudu wabaya, umetuepusha na hatari.
tuepusha na watu wabaya, tuepusha hatari,
Mungu wetu, nakurudishia sifa na utukufu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
hakuna Mungu.
Asante kutupa kibali kuwemo nyumbani mwako asubuhi ya leo.
Kutupa kibali
Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, katika jina la Yesu.
pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, katika jina la Yesu.
Ndipo tunapoweka ibada hii mikononi mwako. E Bwana, enenda nasi, bariki Baba neno lako, Roho wako Mtakatifu akawepo mahali hapa, katika jina la Yesu, amen, amen.
Bwana, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Basi asubuhi ya leo imempendeza Mungu tuweze kujifunza somo ambalo ni dogo lakini la msingi sana katika maisha yetu. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa, lakini ili kufanikiwa unahitaji kitu kinaitwa upako. Sasa nikiongea upako, kuna watu wanaanza kuwaza mafuta yale ya kuruka. Simaanishi hiyo. Upako ni uwepo wa Mungu kusaidia kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Upako ni nguvu ya Mungu kupeleka mbele. Daudi alikuwa anachunga kondoo baba zake msituni, akapata upako kuwa mfalme. Haijalishi elimu, haijalishi unawaza nini, Mungu akikuachilia neema, watu watakuita, na yule Mungu atakuongoza kupa hekima katika yote ambayo unayofanya. Kwa kuna kitu kinaitwa upako. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza kuchaguliwa mfano katika ukuu au madaraka fulani katika nchi hii. Unapata kitu kinaitwa appointment, unapata kuchaguliwa, lakini kuna kitu kinaitwa anointment, upako kwa ajili ya kusaidia kufanya kazi katika ile nafasi. Unaweza kuitwa kuwa mchungaji, lakini unaweza usiwe na upako wa kichungaji. Kwa mambo yanakuwa magumu kwa sababu hakuna upako. Upako ni mafuta, ndio maana inaitwa mafuta, nalainisha chuma. Unajua chuma, unasema chuma kimekaza. Kwa upako unasaidia kulainisha nini? Chuma. Kwa unahitaji upako ili kufanikiwa, kwamba unapotakiwa kufanya kazi zako, kama kuna shamba la kulima, Mungu afungue mlango. Ukimaliza shamba hili unashangaa shamba lingine linakuja. Ukimaliza kazi hii unashangaa kazi nyingine inakuja. Ukimaliza jambo hili, kwa inakusaidia kuweza kuinuka upesi. Lakini ikitokea kazi ya kwanza hamna kazi nyingine, maana kwamba unaweza kufilisika kwa sababu hata kikiba ulichonacho kitakwisha. Lakini unatakiwa upate upako, neema ya Mungu kusaidia kufanikiwa ili uweze kwenda mbele kuliko hatua ulizokuwa nazo pale ulipo. Hakuna jambo linafanikiwa katika ulimwengu wa roho isipokuwa kwa njia ya upako. Na ninasimama wapi? Tunasimama katika mstari au katika somo ambalo tumelipa kichwa cha habari kuitwa ni nguvu ya kuweza kufanikiwa. Upako kwa ajili ya kuweza kufanikiwa. Upako kwa ajili ya kuweza kufanikiwa. Bila upako hakuna kitu kinaitwa mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Ili kuweza kufanikiwa kwa namna ambayo Mungu ameikusudia, lazima uwe na upako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura 28 mstari wa 13. Sikiliza kwa makini maneno haya. Kumbukumbu ya Torati mstari wa 23. Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 13. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 13. Naomba nisome katika jina la Yesu. Maandiko yanasema 28:13. Sikiliza kwa makini. Natamani sana ushike mstari ukusaidie katika mambo mengi. Anasema Bwana atakufanya kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala uwi chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizavyo leo, kuyaangalia na kuyafanya. Kwa ni mpango wa Mungu aweze kukufanya uwe kichwa sio mkia, uwe juu sio chini. Sasa kwa nini watu wengi wako chini? Kwa nini watu wengi sio vichwa? Ni kwa sababu wamekosa upako.
Upako unapatikana kwa njia gani? Unapatikana kwa njia ya maombi. Unapatikana na kupata maelekezo ya Mungu. Anasema utakaposhika maagizo yangu, unaposoma neno la Mungu na kuomba. Mungu anataka uombe kila siku. Anasema ombeni bila kukoma, si ndio? Kwa utakapoishi maisha ambayo yanatokana na maagizo ya Mungu, unapokea kakipawa fulani, kanema fulani kwa ajili ya kutoka. Vinginevyo tunasema aluta continue. Unajua aluta continue maana yake nini? Mapambano yana au tunasema ni yani ni mapambano yasiyokuwa na mwisho. Kwa asubuhi ya leo tunapoenda kulitia jina la Bwana, ninaona kila kizuizi, kila kilichokuwa kigumu kikiachia njia kwa jina la Yesu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana umenifundisha Bwana kwamba mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Mimi sio wa mwisho, mimi ni wa juu. Mimi sio wa mwisho, mimi ni wa kwanza. Ninakushukuru kwa sababu Mungu husemi uongo, na umesema nitakuwa juu tu, kamwe sishuki chini. Wewe sio Mungu unainua alafu unanishusha. Asante kwa majani mabichi ambao umeyapanda kwenye maisha yangu. Ninajua umenilisha kwenye chakula kizuri kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakataa kuishi maisha ya kubangaiza, roho ya kubangaiza kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kwenye maisha yangu, kama kuna tatizo gumu ambalo limekuwemo kwenye maisha yangu, changamoto, tabia au jambo lolote ambalo sio mapenzi yako, ninaomba life katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila silaha ambao adui ameandaa kupingana na mimi kwa ajili ya njia ya mafanikio yangu, ewe silaha, geuka, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya ngome ya kushindwa, kila aina ya ngome ya kurudi nyuma, ninaamuru asubuhi ya leo, ewe ngome, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya vita ya ndani katika maisha yangu, ninaomba vita hivyo sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mwizi ambaye ananiibia kwenye maisha yangu, ewe mwizi, umbuka, umbuka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, chochote kilichopandwa katika maisha yangu ili kuniharibia mahusiano yangu na wewe, ambacho adui amekipanda kupitia ndoto, kupitia maneno, kupitia laana, ninakifuta kwa damu ya Yesu. Ng'oka, nenda kuzimu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Mungu wangu, moto kutoka mbinguni ukaangamize kila aina ya nguvu ambazo zinatanua matatizo yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba moto kutoka mbinguni ukaangamize chochote kinachozuia mafanikio yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba e Bwana, tetemeko kubwa likawaangamize walioiba nyota yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu kutoka mbinguni ikamharibu kila roho, kila pepo, kila jini linaofuatilia maisha yangu. Pofuka asubuhi ya leo, pofuka asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, nguvu yoyote inayokula uchumi wangu, ewe nguvu unaikamata mifuko yangu, ninaamuru asubuhi ya leo moto wa Jehova ukuangamize katika jina la Yesu. Roho yoyote inayonizuia nisiende viwango vya juu, Baba, ninaomba hiyo roho ipokee moto wa Mungu na kuangamia milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wa makaa ushuke juu ya mawakala wote wa shetani ambao wameamua kupambana na hatima yangu. Moto, moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya umaskini kutoka nyumba baba yangu, roho yoyote ya umaskini kutoka nyumba mama yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya vazi ambayo nimevikwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya uharibifu wa maisha yangu, ewe vazi, vuka, ungua kwa moto, shindwa milele Kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, mahali kokote ambako kuna madhabahu imetengenezwa kwa ajili ya uharibifu wangu, inataja jina langu, damu ya Yesu angamiza madhabahu hiyo katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo naomba kibali cha kuwa kichwa sio mkia, cha kuwa juu sio chini, katika jina la Yesu. Ninatangaza maisha yangu hayatakuwa yalivyo, nitakuwa juu, sitakuwa chini, nitakuwa mbele, sitakuwa nyuma, katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, achilia upako wa tofauti katika maisha yangu ili nimtumikie Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana unajibu maombi. Hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa neema, asante kwa kibali. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya huduma ya Success. Asante kwa ajili ya mlima wa maombi. Mungu wetu, tunaomba ukapate kuibariki huduma hii. Baba, tunaomba lile kusudi ulioweka kwa ajili ya huduma hii likapate kutimia. Baba, tunaomba kila pando la shetani kwenye huduma hii ng'oka, achia huduma hii kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba uweze kuweka njia, uweze kuweka neema ili huduma hii ikafikie katika mafanikio uliyoyakusudia. Mungu wetu, nakushukuru, asante kwa asubuhi ya leo. Tunashukuru jina lako katika jina la Yesu, amen, amen. Naomba tumalizie kwa neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Tukutane tena kesho saa 12 asubuhi kwa ajili ya ibada ya asubuhi.